Baba Mtakatifu, ni sisi watoto wako tunakuja tena katika mchana wa leo tukikusihi useme nasi, tukikusihi utubariki, tukikusihi ya kwamba ututengeneze, utufanye tuwe vile unavyotaka tuwe, ili baadaye kidogo tustahili kuishi Yerusalemu ya mbinguni. Mtengeneze, kutana na kila mmoja wetu, kila aliyekuja na mahitaji yake ya kimwili, aliyekuja na mahitaji yake ya kiroho, kutana naye katika mchana wa leo. Neema yako na iwe na kila mmoja wetu katika jina lake Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makambi mtaa wa Dumila 2024. Nitakwenda na familia yangu. Mungu awabariki. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Kutoka 10 na aya ile ya 9. Imeandikwa, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tusimame kwa wimbo namba 196. Kitambo Bwana yuaja, atakute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito kwa ufalme, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndiyo vito ving'aavyo, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Basi kwa unyenyekevu mkubwa tutafute nafasi tuweze kupiga magoti kwa ajili ya ombi. Basi nitatoa dakika moja ya kila mmoja wetu kuzungumza na Mungu na kujiweka wakfu kwa ajili ya neno lake ambalo atazungumza nasi kupitia mhudumu. Karibuni.
Utukufu njoni jaze sasa, utakaseni aya njooni jaze sasa. Mfalme wa milele, Mungu ishie mahali pasiri juu mbinguni, wana na binti zako tumekuja tena mbele yako mchana huu wa pekee. Tunaomba utujaze kwanza Roho Mtakatifu ambaye huyo atatuweka wakfu kwa ajili ya neno lako mchana huu. Tujaze sawasawa na mapenzi yako, na mnenaji atakaposimama, basi yote atakayoyasema yatoke kwako. Mtumie kama upendavyo, kama ni maonyo na tukayapokee na kuyafanya sawasawa na mapenzi yako. Jina lako litukuzwe. Tunatumaini kuwa uwepo wako upo pamoja nasi mpaka tutakapotimiza na kumaliza ibada hii yetu ya leo. Naomba machache haya katika jina la Yesu Kristo, amina.
Makambi 2024 mtaa wa Dumila. Makambi 2024 mtaa wa Dumila. Je, utakwenda? Jibu unalo wewe. Sawa, kwa wakati huu itakayokuja kuhudumu kwa ajili ya sadaka ni kwaya ya Vinyemba, na baada ya Vinyemba kushuka tutahudumiwa na kwaya ya Dumila Juu. Tutahudumiwa na kwaya ya Dumila Juu itahudumu muda wa sadaka na Vinyemba itahudumu muda wa ibada kuu. Baada ya kwaya ya Dumila Juu kushuka kwa ajili ya sadaka, atasimama mhudumu mkuu atakayekuja na somo na mwendelezo wa Nitakwenda na Familia Yangu. Karibu ulijiandaa kwa ajili ya sadaka.
Tusikilize fungu la sadaka au maandiko yanayotuelekeza kwa ajili ya utoaji wetu wa siku ya leo. Katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba mtakatifu, Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi, katika masaa haya watoto wako tunasogea karibu na miguu yako kwa ajili ya matoleo yetu tunayoenda kuyatoa katika mchana wa leo. Hebu ukatubariki kwa kadiri ambavyo umetufungulia madirisha yako ya mbinguni, na kile kitakachotolewa basi kalete utukufu katika jina lako. Tunaamini kwamba yote haya yatatendeka katika utukufu wako. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba tukishukuru, amina.
Kwetu juu mbinguni, kwenye nchi ya ahadi, vyandarua makaburi kwenye mji ule hakuna, na magonjwa, maumivu, vilio mbinguni hakuna. Vyandarua makaburi kwenye mji ule hakuna, na magonjwa, maumivu, vilio mbinguni hakuna. Tutasifu siku zote, jitahidi kuwepo mbinguni, kaza mwendo tuingie, tukapumzike na Bwana. Tutasifu siku zote, jitahidi kuwepo mbinguni, kaza mwendo tuingie, tukapumzike na Bwana. Mji ule wa dhahabu, milango yake ya lulu, hewa safi yapendeza, tukitembea kwenye kioo. Maji taka yarukayo kwenye mji hayatakuwepo. Hewa safi yapendeza, tukitembea kwenye kioo. Maji taka yarukayo kwenye mji hayatakuwepo. Tutasifu siku zote, jitahidi kuwepo mbinguni, kaza mwendo tuingie, tukapumzike na Bwana. Tutasifu siku zote, jitahidi kuwepo mbinguni, kaza mwendo tuingie, tukapumzike na Bwana. Tutasifu siku zote, jitahidi kuwepo mbinguni, kaza mwendo tuingie, tukapumzike na Bwana. Tutasifu siku zote, jitahidi kuwepo mbinguni, kaza mwendo tuingie, tukapumzike na Bwana.
Neema yake Mwokozi, tu upande wako Mwokozi wetu. Alitununua sio kwa fedha, bali kwa damu yake ya thamani. Kwa furaha nyote njoni kwa Yesu, ameahidi tatuweka huru kwa wokovu wake nayo neema tu upande wako Mwokozi wetu. Japo hofu na woga ni maadui, bali jeshi la mfalme litashinda. Kwa uwezo wake ushindi upo, kwa ukweli ushindi ni hakika. Furahini pendo la Mungu wetu, tu upande wako Mwokozi wetu. Tu upande wako Mwokozi wetu.
Nitakwenda na familia yangu ndilo neno kuu katika wiki hii, na tutaendelea kuangalia mambo kadhaa yanayoendana na jambo hili. Hata hivyo, yako maswali ambayo ziko semi maarufu ambazo wakati mwingine sijazielewa vizuri. Moja ya usemi ule unaosema tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. Sijui kwa nini watu wanasema hivyo, lakini wakati mwingine natamani kuwauliza kwamba je, kwanza mtafika? Kwa sababu wanaanza kusema, yani kila mtu tu anaamini atafika mbinguni akiwa amechoka, lakini kwani unaenda? Iko kwa sehemu mwingine maarufu ambao watu wanasema asikucheleweshe. Unajibiwaje? Maana yeye haendi. Wewe nani kakwambia unaenda na yeye haendi?
Na umefanya juhudi kiasi gani kwamba sasa wewe umehakikisha kwamba huyu amekataa kwenda? Hizi ni semi ambazo zimejaa katika midomo ya watu, hata wakati mwingine wanaweza wakadhani ni maandiko matakatifu yamesema hivyo. Je, swali langu ni hili. Je, kila mtu anayeishi hapa duniani atakwenda mbinguni? Je, kila mzazi anakwenda mbinguni? Je, kila mtu atafika? Hoja yetu ya msingi, nitakwenda na familia yangu. Lakini je, unaenda? Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hamjambo? Marko 6. Marko 6 mstari wa 45. Biblia ina kisa cha pekee cha kweli ambacho kilitokea katika nyakati zile za karne ya kwanza wakati Yesu Kristo akiwa hapa duniani. Katika kitabu cha Marko sura ya 6 nitakwenda kusoma mstari wa 45 kuelekea mstari wa 51. Nasema hivi: Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomuona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe. Kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, msiogope. Sasa yako mambo machache ambayo nataka tushirikiane hapa katika saa hii. Jambo la kwanza, Biblia inasema ilipokuwa jioni. Jioni. Ilipokuwa jioni, jioni inakuja na mambo mengi. Jioni. Anasema ilipokuwa jioni. Ndivyo Biblia inavyosema katika ule mstari wa 47. Na kulipokuwa jioni. Kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari na wanafunzi walikuwa pamoja ndani ya mashua ile peke yao. Nini kinatokea? Viko vitenzi vichache ambavyo nitatamani tuvipitie katika muda huu katika hotuba yetu ya saa hii. Jambo la kwanza, Biblia inaripoti inasema akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani. Kwa kawaida Yesu hakuwa mtu wa shuruti, hakuwa mtu wa kulazimisha. Lakini Biblia hapa inasema akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani. Baadhi ya tafsiri zinatumia neno compel, baadhi ya tafsiri zinatumia neno command. Akawashurutisha wapande katika mashua. Ni baada tu ya kufanya miujiza, ni ya kuwaponya wagonjwa, ya kuwafanya viziwi wasikie, vipofu waone, viwete wakatembea, waliokuwa na njaa wakalishwa. Baada ya miujiza ya namna hii, Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande katika mashua. Unajua Yesu anasoma mioyo. Wale wanafunzi walikuwa tayari kiburi kinaanza ndani yao, kwamba wanapita katikati ya makutano, na napiga picha na kuwaona wakipita na majoho yao. Walikuwa wanavaa majoho nyakati zile. Mavazi, tunaposema mavazi ya mpasayo mwanaume nyakati zile yalikuwa ni majoho. Watu huwa wanagombana sana na mavazi ya mpasayo mwanamke na mavazi ya mpasayo mwanaume. Wanagombana na kuhangaika. Wakati ule mavazi ya mpasayo mwanaume yalikuwa ni majoho. Wanapita na majoho yao, ama unaweza ukaita kanzu ukitaka. Wanapita na kanzu zao wakitaka masifa, maana vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wenye njaa wameshiba. Wanapita katikati ya mkutano, na mimi ninapiga picha na taswira hii na kuwaona wakipita katikati ya mkutano na kuwaambia makutano, mmeona?
Mwalimu wetu hababaishi, wetu hana longolongo, waliokuwa na shida amewasaidia. Mwalimu wetu ana uwezo mkubwa sana. Mnaona? Wanapewa asanteni sana, asanteni sana. Tumeona mwalimu wenu anaweza. Ndio, ndio, ndio. Mwalimu wetu na ndio, ndio. Ndio, ndio. Sisi tuko na mwalimu aliye bora zaidi. Unajua, nataka nikukumbushe ya kwamba nyakati za Yesu si tu kwamba Yesu ndiye aliyekuwa na wanafunzi, walikuweko watu wengine waliokuwa na wanafunzi wao. Na kwa kawaida mtu aliwafundisha wanafunzi wake katika ile tunayoita on job training. Alikuwa anatembea nao, wanauliza maswali, anawajibu, anatembea nao, anaishi nao. Ndio uliokuwa mfumo wa wakati ule. Na Yesu na wanafunzi wake, Yesu yuko na wanafunzi wake. Wanafunzi wameona mwalimu amefanya vituko, mwalimu amefanya miujiza, sasa wanataka masifa. Mwalimu wenu jamani, mwalimu wenu nyinyi, jamani, nyinyi mna bahati, mwalimu wenu anaponya viwete, viziwi. Oh jamani, na waswa ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Kama kuna kiziwi mwingine mumlete tu kwa mwalimu wetu. Kama kuna kipofu mumlete tu, na unajua sisi tuna mwalimu mzuri sana. Walikuwa tayari ndani yao wameanza kupata moyo wa kuwa na kujiinua, kutaka masifa. Unajua kuna watu wanapenda masifa sana. Penda masifa. Kwa hivyo hawakuwa na hali iliyo njema. Yesu alipowatazama akaona mambo yao yataharibika. Biblia inasema akawaamuru wapande katika mashua. Wakapanda katika mashua, wakaanza safari kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Biblia inasema ilipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari. Katikati ya bahari. Na wakati kwa katikati ya bahari ikaanza mawimbi, yakaanza kuwa mawimbi, yakaanza kusumbua chombo chao. Unajua wengi wao walikuwa ni wataalamu wa vyombo vya majini, wakawa wanapambana kujinasua katika mawimbi yale, lakini mashua yao inaenda kushoto na kulia, imepoteza mwelekeo. Jambo la kwanza, Yesu akawalazimisha. Jambo la pili, akawaona katikati ya bahari. Niko hapa kukuambia yuko Yesu anayekuona katikati ya bahari yako. Sijui bahari yako ikoje, lakini yuko Yesu ambaye anakuona katikati ya bahari. Na Biblia inasema hali ilikuwa si shwari, kuna mawimbi pale, na Yesu anawaona katikati ya bahari. Ashukuriwe Mungu ambaye anaona katikati ya bahari. Sijui bahari yako, sijui bahari yako. Unajua wakati mwingine huwa tunasema huyu fulani rafiki yangu sana, hakuna ninachomficha, kila kitu ninamwambia, lakini ni uongo. Wewe unasema kila kitu kwa huyo rafiki yako hapo? Simuongee na mimi. Huyo rafiki yako uliyekaa naye, huyo unayeimba naye, unamwambia kila kitu chako. Si kweli? Huwezi kumwambia kila kitu. Huwezi kumwambia kila kitu. Kwa Biblia inaonyesha ya kwamba wakiwa katikati ya bahari, mashua ilikuwa inawasumbua, hali ilikuwa si shwari. Mimi huwa sipendi kuwa katikati ya bahari, labda kwa sababu nilikozaliwa mimi, kwa kweli kule nilikozaliwa kwetu kuna korongo. Korongo hili linashusha maji kutoka milimani wakati wa msimu wa mvua milimani, na hilo korongo sisi huwa tunaliita mto, na wazee wanaita mto na watoto wanaita mto. Mpaka nilipokuwa nikisoma, nilipofika darasa la 5 hivi ndio nikaangalia kwenye ramani nikagundua hakuna mto pale, ni korongo. Ila wakati mvua zikinyesha milimani linashusha maji lile korongo. Maji yanaposhuka pale sisi tunaita mto. Tunaita mto, wazee wanaita mto, vijana wanaita mto, waliosoma wanaita mto, kila mtu anaita mto. Nilipofika darasa la 5 mwalimu akanifundisha geography, ndio nikaangalia ramani vizuri, nikagundua hakuna mto pale. Sasa unaweza ukajua ni aina gani ya mtu ambaye asingependa kuwa katikati ya bahari. Biblia inaripoti ya kwamba ilikuwa ni usiku.
Lakini pia ilikuwa ni usiku, maana inataja zamu ya nne, zamu ya nne, zamu ya nne. Wale ambao wamewahi kulinda sungusungu, zamu ya nne ni kati ya saa 9 kuelekea asubuhi, saa 9 kwenda asubuhi. Yaani wamesafiri umbali wa kilomita chache, lakini sasa wako saa 9 usiku. Usiku, giza, katikati ya bahari, katikati ya bahari bila Yesu. Ikiwa ni lazima uwe katikati ya bahari, ni afadhali uwe na Yesu Kristo. Lakini katikati ya bahari bila Yesu, giza bila Yesu, giza saa 9 usiku bila Yesu, katikati ya bahari. Biblia inaripoti inasema walikuwa katikati ya bahari. Miaka ya nyuma niliwahi kusoma Morogoro, na siku moja nikaamua kwenda kumtembelea ndugu yangu ambaye alikuwa yuko anaishi Dar es Salaam kule Kigamboni. Alikuwa yeye ni mwanajeshi wa jeshi la majini, alikufanya katika Navy miaka yake yote mpaka akastaafu, na hata amejenga kule, na hata sasa yuko pale, ni mzee sasa, yuko tu anaishi kule kule Kigamboni. Na wakati huo nikaamua kwenda kumtembelea nikiwa ninasoma Morogoro. Kwa hiyo nikapanda basi mpaka Dar es Salaam, nikafika mpaka pale Kigamboni, pale feri. Na sasa siku ile ilikuwa mbaya. Nilipofika pale hapakuwa na mashua, hapakuwa na pantoni ya kuvusha watu kwenda ng'ambo ya pili. Kwa hiyo nikasimama ng'ambo hii nikitazama msaada wangu utakuwa wapi, sijui mahali pengine pa kwenda isipokuwa Kigamboni. Na sasa niko pale nikaangalia, lakini baadaye nikaona mashua ziko pale na wako vijana wako pale, wako tayari kuvusha watu kwenda ng'ambo ya pili. Kwa hiyo nikafurahi, nikasogea, wakasema lete fedha, lete fedha, nikatoa fedha, na mimi pia nikawa mmoja wa abiria wale ambao tukatoa fedha tukaingia kwenye mashua, na baada ya muda tukapangwa vizuri pale. Walikuwa ni vijana wadogo wadogo wawili, wamevaa kaptula zao, wamevaa t-shirt vyao. Baadaye kidogo nikasikia injini inaunguruma kama injini ya pikipiki hivi, kama injini ya Yamaha hivi, nikasikia tor tor tor, tukaanza safari tor mpaka katikati ya bahari. Kigamboni hatujafika, ng'ambo huku tumetoka pale katikati ya bahari, nikasikia kile kimtumbwi kikifanya. Siku ile ilikuwa siku mbaya sana, siku mbaya sana, maana sijui kuogelea, maana sijui nitafanyaje, na ninajua kuna polisi ambao wanashughulika na mambo mhalifu wa majini, wako ng'ambo ya pili kule, hawajui shida yetu. Ng'ambo kule tunakoelekea kuna jeshi la wanamaji, hawajui shida yetu. Lakini upande mwingine kule kuna mabaharia na meli zao, hawajui tabu yetu pale. Kile kimtumbwi ni saa 12:30 jioni, giza limeanza, kimtumbwi kinaenda kulia, kinaenda kushoto. Mawimbi hayakuwa makubwa, lakini yalitosha kumbabaisha mtu kama mimi. Kinaenda kulia, kinaenda kushoto. Nikaona kijana mmoja katikati ya vijana wale wawili tuliokuwa nao anagusa injini ya kile kimtumbwi, anagusa injini, anagusa injini, anahangaika, anatengeneza, anagusa hiki na kile, anagusa hiki na kile. Nikamtazama kijana mwingine, nikamwona anateka maji chini, anamwaga nje. Kile kimtumbwi kimeachiwa, kinaingiza maji hapa chini, kimetoboka kwa maneno mengine, kinaingiza maji hapa chini, dudu, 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 dudu. Na huyu kijana kazi yake ni kuteka, anamwaga nje, na kuteka, anamwaga nje. Unaelewa, kama kile kimtumbwi kitaachwa kijae maji, unaelewa maana yake? Unaelewa maana yake? Sasa nikaangalia kushoto na kulia, nikaona wenzangu wanavua viatu wanaweka pembeni, na waliokuwa na jaketi zao wanavua jaketi zao wanaweka pembeni, na wote wanakaa tayari kwa mkao wa kuondoka, na mimi nami nikavua viatu nikaweka pembeni. Na sijui ni nini kitakachotupata katikati ya bahari. Giza linaanza sasa, ni usiku, hawajui. Na nyakati hizo ninazoziongea, simu za mkononi hazikuwepo. Unajua hizi simu za mkononi zimeanza juzi juzi tu, tumezizoea kama vile ni za zamani, lakini hazikuanza zamani sana. Labda wengine waliozaliwa walianza kuzikuta zimeshaanza, wengine tulizaliwa kabla ya simu za mkononi haziko mtaani. Na hata baadaye zilikuwa zikinunuliwa. Nakumbuka wakati fulani ilikuwa ni mwenyekiti wa conference ndio ana simu ya mkononi, alafu na katibu, alafu na treasurer, alafu wengine hamna simu za mkononi, alafu kwa hivyo huhitaji hata mchungaji kuwa na simu ya mkononi, maana kwani unaongea na nani? Maana sasa haina watu. Ngoja nikuambie, katikati ya bahari, Katikati ya bahari, na giza lilikuwa pale, lakini katikati ya bahari na hali ya hewa si shwari, kuna mawimbi katikati ya bahari. Mimi sipendi kuwa katikati ya bahari. Ikiwa ni lazima niwe katikati ya bahari, ni lazima niwe katikati ya bahari, ndiyo niwe hapo, lakini niwe na Yesu. Ilikuwa jioni. Tunaishi katika jioni na usiku, usiku sasa, jioni katika siasa, jioni katika uchumi, jioni katika mambo ya elimu, jioni, tuko jioni, tuko jioni. Sasa hivi tunaishi kipindi ambacho ni jioni ya maisha, kuna shida nyingi. Jioni katika familia, tunaishi jioni, jioni ambayo mambo si shwari. Mambo si shwari kwenye familia. Ni jioni. Katika kipindi cha jioni mambo yanabadilika, giza linapoingia. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Biblia inasema Yesu akawaona katikati ya bahari. Oh, marafiki zangu, Yesu akuone katikati ya bahari yako. Sijui bahari yako, lakini najua mtaalamu anayeona katikati ya bahari. Na Biblia inaendelea kusema akawaendea. Akawaendea. Leo nimesema tutaangalia tu juu ya vitenzi kadhaa. Cha kwanza, aliwalazimisha. Cha pili, akawaona katikati ya bahari. Cha tatu, akawaendea. Akawaendea. Lakini kwenda kwake kulikuwa ni tofauti. Alikuwa anakwenda kwa kutembea juu ya maji. Alikuwa anakwenda kinyume cha nguvu za mvutano zinazoagiza, zinazoelekeza kwamba kitu kiwa kwenye maji kinazama. Yeye akawaendea akitembea juu ya bahari. Lakini jambo la nne, kitenzi namba 4, akataka kuwapita. Amekuja alafu anataka kupita. Marafiki zangu, katika mikutano ya namna hii, Yesu anatembea katika mikutano ya namna hii, lakini usipokuwa makini atakupita. Mikutano itakuwa imeisha, nyimbo nzuri kama hizi tunazosikia hapa zitakuwa zimepita, mafundisho mazuri tunayoyasikia katika vipindi vya maisha ya familia yatakuwa yamepita, mafundisho mazuri tunayosikia katika vipindi vya vijana mafundisho tunayoyapata hapa yatakuwa yamepita. Nyimbo zitakuwa zimepita. Swali langu ni hili: je, wakati mikutano itakapokwisha mambo yako yatakuwaje? Maana hoja ni hii, nitakwenda na familia yangu, lakini je, una mahali unaenda? Una safari ya kwenda? Umeanza safari? Mikutano itapita na Yesu yuko busy. Biblia inasema akataka kuwapita. Wako watu mikutano itaisha, wao hawajaokolewa. Wako watu mikutano itaisha, maisha yao hayajabadilika. Watu hawa walikuwa na busara, ingawa mwanzo walianza vibaya. Unajua, walikawia sana pale ufukweni, hawakuanza safari haraka. Walikuwa wakimsubiri mwalimu, labda atakuja sasa, labda atakuja baadaye. Giza likatanda juu ya nchi. Kadiri giza lilipotanda juu ya nchi, giza la kiroho likatanda katika mioyo yao. Hofu na wasiwasi vikatanda katika maisha yao. Kadiri mambo yalivyokwenda namna hii, wakaanza kulaumiana. Unajua, ziko nyakati watu hulaumiana. Mume anamlaumu mke, mke anamlaumu mume, watoto wanalaumu wazazi. Ziko nyakati za kushutumiana. Raia wanalaumu viongozi wao, wanalaumu viongozi wa nchi, Viongozi wanalaumu raia wao, watu wanalaumiana. Pengine katika mtumbwi pale, baadhi ya wale wasafiri walikuwa wanasema wewe unatutegea kwa sababu huna uzoefu, hufanyi vizuri. Na wako walikuwa wanasema wewe ni mzee sana Petro, kwa sababu ya uzee wako ndio maana hupigi makasia vizuri. Yohana anasema najua mimi nafanya vizuri kwa sababu mimi ni kijana. Wanalaumiana, wanashutumiana katikati ya bahari. Wakati mawimbi yanapokuwa ya mbisho, pepo zinapokuwa za mbisho, watu wanalaumiana, wanashutumiana, wanatafuta mchawi. Ni nani ameharibu mambo? Nani miongoni mwetu ameharibu mambo? Inaweza kuwa katika familia, watu wanatafuta mbaya ni nani? Watu wanatafuta mbaya ni nani? Inaweza kuwa kanisani, watu wanatafuta mbaya ni nani? Inaweza kuwa katika serikali, watu wanatafuta mbaya ni nani anayezuia maendeleo? Watu wanatafuta mbaya, mbaya. Inaweza kuwa katika darasa, watu wanatafuta mbaya ni nani, na mbaya yuko ndani pia, lakini naye anatafuta mbaya ni nani. Kila mmoja anatafuta mbaya katikati ya bahari, mambo si shwari. Watu hawa Biblia inasema wakapiga yowe. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu hawa wakapiga yowe. Hakuna yowe ambayo Yesu hasikii. Hakuna kilio ambacho Yesu hasikii. Watu hawa wakapiga yowe, watu hawa wakapiga yowe. Walipopiga yowe wakasema, ingia, ingia Bwana, ingia, mambo yetu yameharibika. Walipopiga yowe, Kila yowe Yesu anajua tafsiri yake. Kila yowe anajua tafsiri yake. Ikiwa yowe ya uhitaji, ikiwa yowe ya kumtaka Mungu, yeye anajua. Biblia inaripoti hapa, inaripoti katika ule mstari wa 51. Ule mstari wa 51 Biblia inaripoti juu ya kile kilichotokea. Ni katika ile Marko. Hebu tuipitie tena katika kitabu cha Marko, tuangalie tena ile sura ya 6 mstari wa 51. Biblia inasemaje? Inasema hivi katika mstari wa 51. 6:51 anasema akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Semeni amina, semeni amina. Yesu akipanda katika mashua, upepo unakoma. Yesu akapanda katika mashua. Yesu akipanda katika familia, familia inatulia. Yesu akiingia katika familia, familia inatulia. Yesu akiingia katika kanisa, kanisa linatulia. Yesu akiingia katika kwaya, kwaya inatulia. Yesu akiingia katika kanisa, kanisa linatulia. Yesu akiingia katika kampuni, kampuni inatulia. Yesu akiingia, mambo yanabadilika. Akiingia katika organization, Yesu akiingia, mambo yanabadilika. Yesu akaingia, Biblia inasema akaingia mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Sijui upepo unaokabiliana nao, lakini Yesu akiingia upepo unakoma. Yesu akiingia mambo yanabadilika. Yesu akiingia kulaumiana kunakoma, mashutumu yanakoma, malawama yanakoma. Yesu akiingia, unajua watu wasipojua, viongozi wa kanisa wanaweza wakawa wanalaumu washiriki. Sasa washiriki hawa, washiriki hawafanyi hivi, washiriki hawa, washiriki hawafanyi hivi. Na washirika nao wanasema, unajua wachungaji ni wale wa zamani, wachungaji wale wa zamani, siku hizi hakuna wachungaji. Yaani siku hizi hamna kitu kabisa, wachungaji hamna kabisa, wachungaji ni wale walikuwa zamani, siku hizi hakuna wachungaji. Na wachungaji nao wanasema hakuna washiriki, washiriki ni wale wa zamani. Angalia hawa washiriki hata hawajitambui, hawajielewi, angalia wanavyovaa, angalia wanavyovaa. Na washiriki nao wanasema hakuna wachungaji. Watu wanalaumiana, wanashutumiana. Wakati mwingine wanaposhutumiana hivyo, kila mmoja anatafuta upande. Kila anayesikia wanaokemewa anasema ndio, ndio, waambie kabisa, waambie kabisa, tunataka mchungaji wa namna hii, mchungaji anayekemea, mchungaji anayekemea, tunataka mchungaji anayekemea. Ndio hawa wachungaji kabisa, huyu ndio mchungaji huyu sasa anayekemea, anayekemea, anatafuta upande. Wewe sasa hapana, ametutukana, ametutukana, hatutukana, ametukana. Ngoja nikwambie, katikati ya bahari hali si shwari, hali si shwari.
Katikati ya bahari hata waumini kila mmoja ana wachungaji wake. Sasa unajua hapa Tanzania mchungaji ni fulani na fulani, hawa ndio wachungaji, hawa wengine hamna chochote. Katikati ya kanisa mzee wa kanisa hapa ni fulani na fulani, huyo yule hamna kitu pale, hatuna mzee pale, yule ni tai tu. Ngoja nikwambie, katikati ya bahari kuna kulaumiana, kuna kushutumiana, kuna kutukanana, kuna matusi, kuna lawama, kuna kushindwa na failures wote duniani. Watu wote wanaoshindwa wana kazi ya kulaumu. Unajua mimi nisingefeli mtihani, lakini mwalimu alikuwa mbaya sana na mwalimu alikuwa haeleweki kabisa, ndio maana nimefeli. Ona sasa nimefeli sasa. Failure hutafuta kisingizio, hutafuta sababu. Unajua mimi nina akili kabisa, lakini sasa mwalimu alikuwa haeleweki. Mbona wenzako wamefaulu? Sijui walikuwa wanaenda tuition wapi hawa? Mimi wazazi wangu walikuwa wanipeleke tuition. Mbona wewe hujavuna? Unajua mimi nilikuwa nategemea mvua. Mbona wewe hukunyweshea? Unajua sasa wenzangu walikuwa na pembejeo, mimi sikuwa na pembejeo. Unajua sikuwa na hela. Mimi unajua sisi ukoo wetu ni masikini. Unajua sisi ukoo wetu haufanikiwi. Unajua, yani wanatafuta visingizio. Biblia inasema akaingia katika mtumbwi na upepo ukakoma, ikawa shwari. Hoja yangu ni hii. Je, uko tayari kumruhusu Yesu aingie katika maisha yako? Je, uko tayari kumruhusu Yesu afanye mabadiliko katika maisha yako? Yesu akiingia ndani yako, mambo yako yanabadilika. Ninatamani Yesu aingie katika moyo wangu. Ninatamani Yesu afanye mabadiliko na mapinduzi katika maisha yangu. Ninatamani Yesu anitendee jambo katika mchana wa leo. Ninatamani huyu Yesu ambaye ametenda kwa wengine, amegusa wengine, anifanyie jambo katika saa hii. Je, uko tayari kumruhusu Yesu aingie katika maisha yako, aingie katika familia yako? Kama hiyo ni hamu yako, kama ilivyo hamu yangu ya kwamba Yesu huyu ambaye aliingia katika mashua bahari ikakoma, aingie katika maisha yangu pia. Kama hiyo ni hamu yako, inua mkono wako juu, punga mkono wako, punga mkono wako, punga mkono wako. Bwana akubariki, Bwana akushike mkono, Bwana akushike mkono. Marafiki zangu, haitapita muda mrefu wenye akili watabainika. Sasa hivi bado haijaeleweka, bado haijaeleweka bado. Waliofanya maamuzi mazuri ndio watakao kuwa wamejulikana ya kwamba ni wale wanawake, wale wanawali waliokuwa werevu. Pastor Samuel, tafadhali njoo utatuombea leo. Pastor utatuombea leo, njoo tafadhali. Ikiwa hamu yako Yesu Kristo aingie katika maisha yako, afanye jambo katika maisha yako, alete mapinduzi katika maisha yako, kwa nini usiruhusu miguu yako ikubebe usimame sasa? Maana tunahitaji kwenda kuomba. Marafiki zangu, haitapita muda mrefu, familia zitakazookolewa na kufaa kuishi Yerusalemu ya mbinguni ni zile za wale ambao wamekubali kutembea katika mapenzi ya Mungu. Wamekubali kumruhusu Yesu Kristo atawale maisha yao. Wamekubali kumwambia Yesu Kristo, nishike mkono maana siwezi. Na iko hivi, ndugu mmoja aliota ndoto, akaota yuko pamoja na Yesu. Akaota nyayo zake na nyayo za Yesu zinatembea. Akaota akatazama katika mchanga ama vumbi, akaona nyayo za watu wawili zinakwenda. Na akiwa katika ndoto bado, mambo yakabadilika ghafla, akaona nyayo za mtu mmoja. Alipoona nyayo za mtu mmoja, akiwa bado kwenye ndoto, akalia sana, akalia sana, akalia sana. Akamwambia Yesu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Maana tulikuwa tunatembea pamoja, lakini sasa ninaona nyayo za mtu mmoja. Yesu akamwambia, sikiliza, kuna nyakati nilikushika mkono, ila uko wakati niliona mambo ni magumu, nikaamua kukubeba.
Ulipoona nyayo za mtu mmoja hazikuwa zako, zilikuwa zangu, niliamua kukubeba. Mchana wa leo, ikiwa unatamani Yesu Kristo akubebe, ikiwa unatamani Yesu Kristo akufikishe ng'ambo ya pili kwa usalama, sema naye kwa dakika moja kabla mtumishi wake hajasema neno kwa ajili yako. Sema neno kwa ajili ya maisha yako. Kila jicho likiwa limefumbwa, kila kichwa kikiwa kimeinamishwa, mwambie Bwana haja ya moyo wako walao kwa dakika moja. Mwambie Bwana taabu yako. Mwambie Bwana. Bwana hahitaji shairi, Bwana hahitaji ngonjera ndefu. Mwambie Bwana akutendee jambo kabla mtumishi wa Mungu hajasema neno kwa ajili yako.
Mara nyingine hatuelewi kwa nini shida zatupata, hasa tuonapo wengine wetu wakisitawi bila shida. Siku moja tu tafunuliwa, siku moja tu taelewa. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa sababu ya somo la leo ambalo umeliandaa kwa ajili yangu binafsi, umeliandaa kwa ajili ya kila mshiriki mmoja mmoja aliyeko hapa. Umeliandaa pia kwa ajili ya Pastor Mamba ambaye umemtumia kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili yetu pia. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ya pekee sana. Wote tumekiri kwamba kuna nyakati tunakuwa katikati kabisa ya bahari, na hata tukijitahidi kujibidisha tunashindwa, na tumepewa mwelekeo kwamba tunahitaji Yesu tubebe. Tumekuja kwako kama tulivyo, akina mama, akina baba, vijana wakubwa kwa vijana wadogo, wote tumekubali Bwana utubebe. Tunajua mikono yako ni mikubwa mno kuweza kututosha wote katika viganja vyako. Tunajua kifua chako ni kikubwa ajabu kuweza kutulaza wote katika kifua chako. Tunajua neema yako ina kina kikubwa kuliko dhambi tunazoweza kuzifanya. Tunajua Yesu kwamba wewe ni mrefu mno kiasi kwamba wote tunaweza kukuona. Na hivyo tumekuja kwako kama tulivyo, tupokee. Kama tulivyo Bwana, tukubali shida zetu, changamoto zetu, hofu zetu, wasiwasi wetu, dhoruba zetu. Bwana, tunaomba tujisalimishe kwako, tupokee. Na kwa sababu kila mmoja amenong'ona moyoni akiomba umpokee Bwana, na mimi natamka ombi la imani kwamba umetupokea kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tupo nyuma ya wakati, tunaomba tutawanyike, lakini kuna mtu amedondosha simu, tunaomba aonane na uongozi, simu iko pale. Basi tunaomba tufanye hivyo kwa haraka, tuwahi kurudi.
Tunaomba wale wakuu wa makambi tunapomaliza tu kula warudishe watu kambini, vipindi vyetu viende kama vilivyopangwa. Mbarikiwe sana.